Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na pointi tatu muhimu za kundi A kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bravos do Maquis ya kutoka nchini Angola. Lakini haukuwa ushindi mwepesi hata kidogo, ulikuwa ni ushindi wa jasho na damu, ulikuwa ni ushindi ambao hakika sifa na pongezi zinastahili kwenda kwa Moussa Pinpin Camara, golikipa huyu wa Simba leo hii. What a performance! The Spider-Man leo aliwaonyesha wana Simba ni kwa nini management ya Simba na benchi la ufundi la Simba wakati wa kipindi cha usajili walisafiri maelfu ya kilomita kwenda nchini Guinea kwa ajili ya kukamilisha dili na yeye. Golikipa huyu wa timu ya taifa ya Guinea leo hii Moussa Camara hakika alionyesha ni kwa nini Simba walikwenda kumsajili yeye na sio mtu mwingine katika nafasi ya golikipa. Moussa Pinpin Camara, umri miaka 26, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, sote tunafahamu vizuri, mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia. Yes, right foot. Yeah, right. Lakini urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Moussa Pinpin Camara, kwa kumbushia tu sifa zake, urefu wake ni futi 6 na inchi 1, lakini guu lake lenye nguvu zaidi tumeshasema ni la kulia. Huyu mwamba huyu, miongoni mwa sifa zake kubwa ni uwezo wa kucheza mpira kwa miguu, footwork yuko vizuri, lakini ana jicho la kuweza kutambua ni wakati gani walinzi wake, mabeki wake wamezidiwa, ili yeye atoke kwenye eneo lake kama golikipa na kwenda kucheza ndani kama mchezaji wa ndani, kama beki, na kuinusuru timu yake pale inapobidi. Na hicho ndicho alichokifanya leo hii, ambapo licha ya kucheza shuti la penalty, lakini pia alifanya mara kadhaa jukumu hili la kuwa kama mchezaji wa ndani kutoka kwenye eneo lake na kwenda kucheza mipira ambayo ilishawapita mabeki wake kina Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na viungo wake na Fabrice Luamba Ngoma, na kisha kwenda kuliweka salama lango lao, jambo ambalo mwisho wa siku lilifanya Simba waibuke na ushindi huo. Ilikuwa vipi? Ni kwamba katika mechi hii Simba ambao kwenye makaratasi walionekana kana kwamba wana nafasi kubwa ya kushinda, sio tu kupata pointi zote tatu bali ushindi mnono, lakini uwanjani mambo yalikuwa tofauti. Mwalimu Fadlu Davids akiwa ameingia na mfumo wake baada ya golikipa Camara kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ikawa mpaka mapumziko Simba ndo inamiliki zaidi mpira, Simba ndo inafika zaidi kwa wapinzani wao Bravos do Maquis kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mpaka mapumziko hayo tayari Simba walishafunga bao pekee katika dakika ya 27 likitokana na mkwaju wa penalty uliopigwa vyema na Jean Charles Ahoua, na hivyo kuwa wanaongoza kwa bao moja ambalo mwisho wake baada ya dakika 90 Simba bado waliibuka na ushindi huo wa bao 1-0. Lakini katika dakika 45 za kwanza Simba walikuwa ndio kila kitu uwanjani, walifanya watakavyo kulifikia lango la Bravos do Maquis mara nyingi zaidi. Bahati mbaya tu ni kwamba safu yao ya ushambuliaji ama wachezaji waliopata nafasi kufika kwenye final third, eneo la mwisho kuweka mpira wavuni, leo hii wengi wao mambo hayakuwa mazuri. Ni kwa sababu gani? Katika dakika za 45 Simba walimiliki mpira zaidi kwa asilimia 57 dhidi ya asilimia 43 tu za Bravos do Maquis. Lakini ni katika kipindi hiki ambacho Simba walipiga mashuti, tunasema shots, walipiga mashuti Simba mashuti 11. Kati ya hayo mawili yakalenga lango likiwamo shuti lililozaa bao. Lakini wakati huu Bravos do Maquis wao katika mashuti hawakupiga shuti lolote la kutoka nje wala kulenga lango, kuthibitisha ni kwa namna gani Simba walikuwa juu zaidi. Bahati mbaya sana kwa Simba katika dakika hizi za kipindi cha kwanza, dakika 45, eneo lao la ushambuliaji ama wale ambao walipata nafasi ya kuwa na mpira wa mwisho kuweka wavuni hawakuwa vizuri. Ndani ya dakika 10 za kwanza, katika dakika ya kwanza Augustine Okejepha alipoteza nafasi. Dakika ya 7 Kibu Dennis Prosper alipoteza nafasi. Dakika ya 9 Steven Desse Mukwala alipata nafasi. Dakika ya 10 Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 Simba walipata nafasi 4 za kujaribu kufunga, lakini mashuti hayo hayakuzaa bao. Lakini uthibitisho tu ni kwamba mambo yakuwa mazuri katika eneo la mwisho. Mshambuliaji kinara Steve Desse Mukwala ambaye alicheza kwa dakika 75 leo hii ni miongoni mwa wale ambao wanaweza kuwa ndo ishara ya namna gani Simba Kwenye eneo la mwisho katika kuweka mpira wavuni leo hii hawakuwa vizuri sana, kwa sababu Mukwala peke yake, mbali na dakika hiyo ya 9 aliyopoteza nafasi, lakini alipata nafasi nyingine katika dakika ya 24, alipata nafasi dakika ya 38, alipata nafasi dakika ya 43, alipata nafasi dakika ya 61, alipata nafasi dakika ya 64. Nafasi takriban 6 kwa Steve Desse Mukwala. Mipira yake haikwenda wavuni licha ya kufanya majaribio mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Uganda, striker ambaye anaelezewa na msemaji wa Simba Ahmed Ally kwamba ni striker refu kuliko goli, lakini mambo yalikuwa hivi. Sasa katika mazingira ya namna hii ambayo nafasi zinatengenezwa timu haizitumii, ni dhahiri kwamba ili timu ipate ushindi basi lazima golikipa wake awe katika kiwango cha juu mno kuhakikisha hizo chachu wapinzani wanazozipata hazileti madhara. Mambo yalikuwa vipi katika kipindi cha pili? Ndipo hapo utakapoona ni kwa nini golikipa Musa Pinpin Camara uwezo wake wa hali ya juu, ule uspiderman wake leo hii uliibeba Simba kwa kiasi kikubwa, na yeye kutajwa kama miongoni ama katika vyanzo vingi vikimtaja kwamba ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi. Ni kwa sababu gani? Katika kipindi cha pili kibao kiligeuka. Kibao kiligeuka kwa sababu gani? Simba kutoka kumiliki mpira kwa asilimia 57, lakini katika kipindi cha pili Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 50, lakini pia Bravos do Maquis walimiliki mpira kwa asilimia 50. Sawa, umiliki wa mpira sio issue. Mashuti je? Nani walifanya jitihada za kutosha kutaka kufunga? Utagundua kipindi cha pili Simba walikuwa nyuma katika eneo hili, kwa sababu kipindi cha pili walipiga mashuti 6, moja lililenga lango. Bravos do Maquis ambao mpaka mapumziko hawakuwa na shuti lolote lililolenga lango, kipindi cha pili peke yake walipiga mashuti 11, kati ya hayo 4 yalilenga lango likiwamo moja la mpira wa penalty. Awali tulisema mashuti 3, lakini taarifa zilizoboreshwa zaidi zinaonyesha kwamba Bravos do Maquis walipiga mashuti 4 ya kulenga lango likiwamo la mkwaju wa penalty ambalo golikipa Musa Pinpin Camara alidaka kwa umahiri sana na kuinusuru timu yake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Bravos do Maquis kipindi cha pili walikuwa wazuri. Haya mashuti yao 4 yaliyolenga shabaha yote yalichezwa na golikipa Musa Pinpin Camara. Lakini hiyo haitoshi. Ni katika kipindi hicho ambacho Bravos do Maquis walifanya mashambulizi mengine mawili ya hatari. Mabeki wa Simba walikuwa wameshapitwa. Ni wakati ambao Musa Pinpin Camara akatekeleza lile jukumu lake, uwezo wake kucheza mpira kwa miguu. Alitoka katika eneo lake na kwenda nje ya 18 na kuwa kama mchezaji wa ndani mara mbili na kwenda kuinusuru timu yake akifanya clearances, kuuosha mpira na hivyo kuifanya Simba iendelee kuwa salama. Lakini mwisho wa siku ukiangalia majukumu mengine ya Musa Pinpin Camara ambaye ni golikipa, ni kwamba katika mechi ya leo alikuwa amehusika mno katika mechi, tunasema games involvement. Kwa sababu gani? Aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira 30. Lakini baada ya kuigusa alifanyaje? Alitoa passes, alitoa pasi Camara alitoa pasi 22, na katika hizi 12 zilifika kwa aliowapigia, na kati ya hizo 12, 3 zilikuwa ni pasi alizowapigia wachezaji wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, yani kwenda kwa kina Steve Desse Mukwala, kina Jean Charles Ahoua wakati wakishambulia na kadhalika. Lakini kipindi hicho cha pili ambacho Bravos do Maquis walikuwa wakali zaidi ni baada ya kufanya mabadiliko kadhaa. Kwa mfano, katika kipindi cha pili walioingia ni pamoja na Higito Kapitango, walioingia ni pamoja na Victor Abata, walioingia ni pamoja na Harrison ni katika wale walioingia Harrison pamoja na João Paciência aliingia vile vile Makayabo. Hawa walibadilisha kwa kiasi kikubwa uchezaji wa Bravos do Maquis kulinganisha na mabadiliko aliyofanya Fadlu Davids, ambapo walioingia katika Simba walikuwa ni pamoja na Joshua Budo Mutale, Edwin Charles Balua, Deborah Fernandez Mavambo, Mzamiru Yasini na Leonel Ateba Mbida. Ni mabadiliko ambayo mwisho wa siku yalinufaisha zaidi Bravos do Maquis. Uzuri tu ni kwamba kocha Fadlu Davids na wachezaji wake walikuwa makini kuhakikisha wanalinda ushindi huo kwa kujivunia umahiri wa golikipa Musa Camara, kwa maana kwamba kupoteza kwao kwa nafasi zile walizozipata waliona muhimu sasa walinde walau ushindi huo wa bao moja. Matokeo yake uchezaji wa Simba kuelekea mwishoni mwa mechi kwa kiasi kikubwa ulikuwa kikubwa sana, wakijanja sana. Wakati mwingine walikuwa wanacheza pasi nyingi za kwenda nyuma. Mwingine angeweza kushangaa, peleka mbele, baadhi ya mashabiki, mabao hayatoshi. Lakini Fadlu Davids na timu yake walijua katika hatua ya makundi muhimu ni pointi 3, mabao ni kitu cha ziada japo ni muhimu. Kwa hivyo kwa namna ambavyo Bravos do Maquis walicheza leo hii hasa katika kipindi cha pili, Simba wakaamua walinde pointi tatu na mpango huo ulifanikishwa na Spiderman Musa Pinpin Camara. Mechi nzima ilichezwaje? Katika maeneo matatu ya uwanja, theluthi tatu za uwanja. Eneo la Simba ulichezwa mpira kwa asilimia 17 tu. Eneo la katikati ulichezwa kwa asilimia 51, lakini eneo la Bravos do Maquis mpira ulichezwa kwa asilimia 32. Yes, 32. Lakini kwenye hizi 17 ndizo ambazo Bravos do Maquis wakapiga mashuti manne ya kulenga lango. Simba wao katika hizi asilimia 32 mpira ulichezwa katika eneo la Bravos do Maquis wakapiga mashuti matatu ya kulenga lango kati ya mashuti 17 waliopiga katika mechi nzima. Hakika Musa Pinpin Camara amesaidia kwa kiasi kikubwa mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids na Simba kwa ujumla leo hii kupata pointi tatu muhimu. The Spider-Man ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni bora sana, ni kwa nini Simba walikwenda kumsajili kule Guinea akiwa na rekodi ya kuwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa amewahi kucheza mechi 17 akipigiwa mashuti 46 akicheza saves 31 na sasa kwenye mechi ya leo kacheza saves 4 muhimu, lakini akitoka mara mbili kama nilivyotoka kueleza awali, kuonyesha namna gani alivyostahili kuwa man of the match Musa Pinpin Camara the Spider-Man. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono jukwaa hili kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini pia usisahau kutunga mkono katika jukwaa letu la TikTok ambako tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.